Mwanaume ashoka. Bulo bulo. Bulo bulo mwanaume. Kazi kazi. Amani, amani. Kuko wengine nyuma. Hakuna wengine nyuma yako. Kamata, kamata.
Milango inafunga, se twende mustade, twende sema M23 zijiretirer. Goma muzima, angalia goudron gisi watu maana saa ya busubuhi hakuna hata mulango inafungula. Hapa niko kumoto, niko afanya kaka image. Mimi nakamata ka image mu esprit ya vrai mkongomani. Hapa niko kumoto, hapa mimi nafika hapa mu 3 pa yote hapa ku station yetu. Angalia ma mouvement Goma, milango yote nafunga, hakuna hata ya kufungula. Sema atafungula batamonesha, asema nake kuanzia witere watafungula leo, iko na shida kina moto na gari hakuna itapita après witere.
Witere bila moto
Njo mimi nasema nifanye aka ka image juu muone. Angalia, se twende pigia mtu haupendi mikono, ile haiwezekani. Vraiment hatuwapendi, bashikaze bajiretirer baende, haiko kusema batatuforcer chez population Goma, hatuwapendi, hatuwapendi.
tunaishi mu terrorisme.
Tuko naishi, watu wanakufa, watu wanakufa, kisha watu wanasema watukaze shie, hatutaki ile mambo yao. Tuko naishi mu terrorisme, hatujue vyao, kisha sisi twende wapigia mikono baende.
Bonjour, bonjour et bonsoir, bonsoir, ça dépend na bisika bozali. Baraka1 TV, Rajab Akili Kabonga, ninawasalimu katika jina la Yesu, wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, wakongomani wote mahali pote mnapopatikana katika pembe ine zote za dunia, na wale wanaokaa katika mikono ya wale wa maibilisi wa jangili wa kriminere wauaji, natuka nawapatia poleni na Mungu aendelee kuwapigania na kuwalinda katika mikono ya wale maibilisi mashetani wenye mikia 80 na mapembe 200,000. Mungu atakwenda na kuziondoa moja kwa moja. Tumwombe Mungu kwa kuwa Mungu mwenyewe alituambia hawezi akaitika hata adui akamiliki watu wake. Hakuna. Kwani mbinguni hakuna wasaliti na dunia katika Mungu anayotia tumaini na kwa wale watu waliomtumaini Mungu hawezi kaitika maadui zikawamiliki. Kama vile leo kwa wana wa Israeli ndivyo gisa kwa ajili ya utumwa mubaya ndio Mungu alikomboa wana wa Israeli. Muda wa Bwana huu umetimia kwa kukomboa taifa la Kongo, kwani ni hapa ndio analala, anaamuka hapa, anashinda hapa, anaishi hapa kwa Kongo, na ni yeye mwenyewe ndiye anajua maana ya kutupatia udongo. Na wale wanaosaliti udongo wa Kongo na ni Wakongomani na Mungu ndiye amewapatia, wanalainiwa na vizazi vyao vyote. Hizo ni ukweli, ijapokuwa wao wanafikiria eti wanapata pesa, wana raha, lakini raha zao hazimo. Baada ya pale wataona matokeo juu ya matokeo, matokeo mabaya juu ya matokeo mabaya, ajili ya kusaliti. Mungu anakupatia neema ya kuwa Mkongomani. Alijua ni kitu gani, hakukwambia na kuumba juu ukuje usaliti. Hapana, sio usaliti unajitia ndani. Mungu imemchukiza, unalainiwa na kizazi chako chote. Wote tu mwanatia mkono ya usaliti na mwanazungumza mabaya ajili ya nchi yake, naye anakuwa parmi wasaliti, naye analaana juu ya kichwa chake. So baba, ndugu, marafiki, rafiki yangu Akili Rajabu Kawonga na Bwana Munyi, na wafikiri kuna kitu moja wanasemaka, kama unasikia mtu alienda mukweli unamujibu na unipitisha kwenye mitazamo na wakongomani na wende wanaifunguka. Hiyo ndio tunapasha kuwa tunaombana na tunapatiana, tunasaidiana kusudi wengine nao wakamatie pale kwa mwingine na alikamatie. Ninafikiri ya kwamba mimi mwenyewe niliweza kuwahi kuambia na nikaisema hapa, nikawaambia nyinyi mnasema Chiviri atakuja komboa Sud Kivu, Nord Kivu. Nikawaambia mimi nasema hapana, hakuna siku shetani anaweza kabatiziwa. Wakati shetani atabatiziwa anaokoka, nafikiri na dunia nzima hakuna watu watakula chakula na watu wanaishi bila kula, bila kunywa, bila kutumika. Kwani njaa ndio inatumaka watu wanatumika. Sio kusema eti tunatumika juu tuvale, tujenge, hapana. Tunatumika juu ya njaa, tuishi. Sasa wakati shetani atabatiziwa, anaokoka, anaomba msamaha kwa Mungu, na ni hapo unajua kama na mambo yote, vita, magonjwa, njaa, vyote vinaisha na kutumika hakuna, tunaishi katika raha na amani. Yaani pale tunakuwa katika paradiso. Juu hakutakuwa tena opposition. Parce shetani ni opoza wa Mungu na hakuna siku atamshindaka Mungu. Na njo bale watu wote walikuwa na banamiliki wako na wanasaliti nchi, njo wale wa shetani, njo opoza wake. Mimi nilibambiaka, kama mimi nawakumbushe, nilibambiaka hakuna siku Chiviri anaweza kukua, anaweza kubadilika. Nilibambiaka hizo habari, nilibambiaka hizo habari mbele sana, nikawambia na mkuwe makini naye na musifate hata mazungumzo yake hata moja juu ya 100%, musikilize mazungumzo yake 2%, na hata ile 2% msikwe siri. Mimi nilibisemaka, nilibambiaga hapo, nikamwambia mtu alikuwa maimai akatoka mwa maimai akawasaliti akina mu RCD, na hizo ranka za alipata ni mu RCD. Leo atakia kutumikia gouvernement namuna gani? Ile ni uongo. Wamebadilisha Gasita ngozi, wamemuvika Chiviri ngozi ya kondoo, na ni Gasita wa ndani, na wote ni wa Gasita, ba Olivier Gasita. Cha tunaona sasa, si kama hivi mambo ilichesha pale kumkosha kwa Kamanyola, kama hivi zamani mambo na Bukavu na Goma yafika, kama hivi tuko tunasema sama kwanza fama ratissage mu niveau ya Goma, lakini ama anasababisha sinio gasi huyo nani Gasita wa Chiviri. Niliwaambia kesho habari, nikawapatia zingine message, nikabambia muwe makini, mukisikia Uvira watu wanaanza kutoka Lubarika, Katogota, Luvungi, wanaanza kanakimbia kule, mjue Uvira inaenda kuanguka. Ni wale watu wanakuja na njoo watakuja na M23 nyuma ya mgongo na paniki. Nilisema kezi habari, nikamwambia mkwe makini, kila kwa mtajua territoire nini abayakamata refugee kona kuwe, musitike wavuke, Musitike wavuke, mwache hizo barrière za kuomba pesa, mucheki hizo magode zabo na muwacheki na kuwashimamisha, muwachie fasi moja, wasingie katika mingine za ziaingiliwa. Nilibambiaka niambia mimi najua siasa za bale batu na mastratégies za niwapatiaka zile mapwe zote bien avant. Nilibambiaka wanakuwaka na siasa ya kujigeuza wenda bazimu, wa commerçant, wa menuisier, wa charpentier, walimaji, na wanakimbia na mabombe, wanakimbia, wanaenda wanakimbia na masiraha, wanajigeuza wanawake, wanakuwa na mimba. Mimi nilibambiaka hamkunikubali, lakini leo hamunipe raison. Njo ile nilibambiaka aba watu ni bajanja moya ya hatari. Nikabambia guerre médiatique, mukasikia ule watu wanaanza mukartie bale batu mubarete renseignement yetu njo iko na niveau moya niko très bas, chini sana, juu abafuatilie na wazia vikufikia abikungwata. Mimi nagawia mabombe zile zikaanza lipuka, panique zinaanza Muvira na bado adui afika. Adui anakuwa na message anishatanguliza kutuma hapa tena. Mimi nabaambia mufanye angalisho kuanzia gisi batoka Uvira, musikubali batu baingie mu niveau ya Makobola ile maparties yote ya Mafizi, muanze kuwa na balundika fasi mwakaba ni kukufa batakufia munjia bakufie, lakini musitie juu bataingia na bale batu na bale watu wanakuta kuwa mule me sasa wanakosaka wakia bani matele batakia bani na wazee tufa 2 jours, mnasikia Makobola nakuta wanaanza fujo, bali pita wapi? Ni ile mapanique. Bandugu, tukuwe na akili, tukuwe na funguka. Wakati mtu anasema kitu tuna bilance na tunaonyesha watu fulani alisema tupatiaga ujumbe hivi, na ile ujumbe muikamate kwa makini. Hizo kumbukumbu kama tuko nazikumbuka, na ndio tutakuwa natuma tunakuwa napata baesheke kila wakati. Ingine message mimi ndabambia, ingine message mimi ndabambia, il faut mukuwe très vigilant. Batu bebuko mwele ba ile ba etanti ile batere, mukuwe très vigilant, très vigilant, vigilance moya ya nguvu sana mwa hizi taze tunabakia nazo, parce que hizi taze tunabakia nazo ni matadissionnaire, matadissionnaire. Bandugu, aba batu basi tucheze sa vile batoto baloko. Etats-Unis itakuwa iko nasema na kukamata madécisions nabo biko nacheza kukamata mpango ingine tena. Ni bambi yake hivi, hii wakati ya kukua na ngoya, tuko tunasubiria, tuko tunasubiria, abo nabo biko najipanga kuangaliana nabo muda mrefu, ndio natupatie maima nini yote même si banaweza kuwa banaingia mwisheki ya dunia muzima na balalamika. Uniambie ile nguvu wako wanaitosha wapi ya kusema ke baendelee kuganga? Isikuwe kama vile wanapatia mtoto mbuzi na kisha wanakanyagia kulukamba, wanapatia mtu mbuzi na wanakanyagia kulukamba, kisha wanakwambia bwana, si unaona mbuzi yako ni ya kipimo pata hapa, banatia ndio mkono yule, sio unachosha mkono mbuzi haionekani. Tuwe makini, tusiende na kuzubaa, tukuwe tunasikiliza mazungumuzo na masheria na masharti biko na tosha na madécisions na masanctions na maembargo na vingine, na tuko tunaenda kuwanja mapambano kupigana successive ya nguvu. Nilibambia kama batu biko kama vile majiwe ile banitaka majiwe ya kabila mukirega isanga buyi isanga ibuyi aitosha kihoro, unaweza ipiga unaipasula pasula unaitwanga hata mkino au utaona kata muhoro moja njo sana bale batu abasiki. Kumbe niliwaambia kakuna siku mkataba ya papier inaweza kuitikisha Munyarwanda akutokee mutere. Na kwambia meme mu Amerika atasema bengine madakanta madécisions batetika mpaka kwa risasi telia hata Amerika afiki, France afiki, au batetika mpaka basitoke na haya na fezea bafunge vitu kama vile wanamuke mwenye anafukuzwa kwa nyumba atetika mpaka toni yake ya damu ya mwisho ishie murisasi, bora ajue kama mlimupiga juu kumasasi, hapana kupatie. Kabila ate shina Rambo Kabila atetika bwana Kanambe.
Kagame ataitika. Ndio manini biko nayo. Sasa hivi muhimu distraction chitu kwa tena mwai. Kama tuwai kwanza kwa bapiga Uvira. Mutakeshtuka banatia tena Uvira tena mu nini Fizi nao wanatia tena munini mukigoni. Bakisha itia mukigoni mnakia jiretrouver tena tunakuwa Katanga. Kalemi. Kalemi takeshtuka tena kwa Katanga. Kumbe moto ianze, hapana distraction. Fe na njo fe. Na wakikamata Uvira basitie tena moto chini pale. Moto kulinjanja. Basike kya moto sasa. Wazalendo na FARDC kila watu waende na commandement yao na kila watu wapewe msaada ku commande ku ngambo zao kwa commandement zao. Gouvernement kama inajua kina soutenir wazalendo keta wasoutenir. Wazalendo wajikomande vyenyewe. Kila watu wako naangalia ushindi wao unaenda namna gani. Wazalendo bakijikaza bakirécupérer maeneo zao banajiproclamer kuliko banajiproclamer shi tunakamata hapa na banatia yabo jeshi pale. Kama kutakia wengine biko na kubale ba bonsoir, kama kuna kia bale wengine walikuwa na kia basaidia kukamata ni ba FARDC, haina shida, si wote ni bamoya. Bora kila watu ni tunajua banani baliganye huku na banani banatrahir huku, isiko wazalendo banatrahir huku au ba FARDC ndio banatrahir huku. Basi bachange. FARDC piga ngambo yako kama hata jiproclamer. Wazalendo piga ngambo yako kama hata jiproclamer, tutie ceinture shibote fasi moja. Tunaenda baba kamata kama ile kwa ni FARDC, banaenda banachunga pale wazalendo na FARDC. Wazalendo wakamata Nyangezi, banaenda banakamata pale wa FARDC na wazalendo banachunga pale avec assurance, banasonga mbele. Banakamata Umosho banatia benzao pale, kama ni FARDC kama ni Nyantende wazalendo banenda vile mpaka sasa tafika Bukavu. Lakini hapana tena kusema ba sélectionner baende pigana bote kumstari moya, ile ni hapana, paske bakienda vile bazalendo batakuwa faiblure na FARDC, paske hatuna confiance hata bakikia bana bapakala mafuta namna gani, kama viongozi ingali ile ile ya FARDC ya Kanambe aliacha, hatutakuwa hata na espoir moja wala tumaini moja. Kama opération banetia mikono ya wazalendo, bateau de commandement mikono ya bazalendo na Barundi, là ça va, je peux comprendre, takuwa convaincu ndio kwa ile ubie kama banaleta mabale bajeshi banakuya balipata maformation, bakwe capitaine, akwe lieutenant, akwe premier sergent major, iko na bateau de commandement, je peux comprendre et nitakuwa convaincu, mais hapana mwapa. Na njoo ile mimi message nilikuwa napenda niboneshe, niwaambie mkwe makini, tuko mbali, lakini akili zetu na roho zetu zote ziko kule. Kuanguka Uvira nilifanya presque mpaka na sasa hivi siarizika na siarizika moyo mpaka hivi moyo wangu ingali na kera na kuruma mugravi. Nasikia kule ni province yetu, sijui comment ndeza expliquer wazalendo walifanya miaka na miaka kwa kukamata nini Kamanyola. Abdul alikamata Kamanyola, haiko limoya ya kutumba, alikamata Uvira pendant une semaine comme Uvira à l'époque, sans même aide ya gouvernement, sans même aide ya mtu fulani, balikuwa soutenir kama na bulo manini wao budogo budogo, na masira kama ngapi. Leo biko na masira nini za kujikaza na population leo sio ba soutenir à 100%. Nini sasa bashinda kama wanaona vile batie FARDC nyuma kumstari ya tatu, abo na Barundi baende mbele, Murundi naye akwe katikati, akwe wa pili kufuata wazalendo. Tuone makali ya wazalendo, tuone makali ya Murundi. FARDC yako na kiachunga na ceinture ya kwanza banachunga yako banakamata FARDC asibaki na commandement ya kusema njiko na contrôler FARDC, akuwe tu kama vile polisi ou bien observateur tu, juu bakimwachia mwingine banasonga mbele, watashtuka kunyuma alipangusha. C'est ça le problème. Hatuna nabo tumika bakikamata mwa bale ba commando bale ba nani bebiko naleta ndio banatusha mo bateau de commandement, là ça va, mais hapana mwa hii magicha juu hii FARDC ni ya magicha. Tuambiane kweli na tusameane, tukashinda hii. Mimi nawaambia tuko mwani traditionnel, mzungu neko na pese poids zetu iko na tuangalie, na kama mzungu anataka jiimpliquer mingi sana mwai hayakuwa na tashe mubaya na Burundi, na Burundi naonesha picha ya kuonesha kama dalili ya guerre régionale inatokea mu Burundi na Rwanda, itaanzia Burundi inatambukia Afrique Centrale. Afrique Centrale itakamata Afrique mzima ya babantu contre banilotiki.
Et sur ce que babantu ndio habana akili paske hatuko ini bibiko na lasheka Kongo ni bamingi. Hii mkuki fimbo banatupiga Banyarwanda biko natupiga banaiwekea chini ya kitanda ku Kongo Brazza. Kongo Brazza nitabapatia miaka zijao kule Kongo Brazza itasantire hii ya Kongo iko na santire. Njoo ile kwa kifupi, tuombeane Mungu tupate ushindi, tutacelebrate mingi na Mungu atatupatia ushindi. Ila nasema wazalendo wao ini kwa hii maswali nawaambia, watangazie hizo habari, wasikwe tena distrait.